Maadili mema yaanzie katika ngazi ya familia. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Maadili ni moja ya mambo yanayomfaa mtoto katika malezi anayopewa na wazazi wake. Maadili mema humkuza mtoto katika nidhamu na adabu njema pia. Maadili humwepusha mtoto na tabia zisizofaa ambazo humwathiri katika ukuaji wake hata kufikia umri wa utu uzima. Katika malezi ya watoto, maadili mema yahimizwe daima. Ni wajibu wa mzazi kuwafundisha watoto wao maadili mema ili waje kuwa ni watu waadilifu katika maisha yao na kwa jamii yao na taifa lao kwa ujumla. Katika ulimwengu huu wa kidigitali, suala la maadili limekuwa likiyumba sana, huku wazazi wakimakinika zaidi katika kile ambacho kinasemwa kuwa ni kutafuta pesa. Kutafuta pesa ni jambo zuri na la muhimu sana kwa ajili ya uhai wa familia kwa mahitaji mbalimbali. Lakini kutafuta pesa kusiwe njia kutegea kuwafundisha watoto maadili mema, ili wanavyozidi kukua wakuwe nayo na kuwa na utambuzi wa lipi ni jema na lipi ni baya. Ili kuwa na jamii imara yenye haiba nzuri, ni muhimu kuzingatia maadili katika maeneo mbalimbali. Vile vile kwa watu wazima ambao hapo awali walikuwa ni watoto, wanapaswa kuzingatia maadili mema kuanzia katika ngazi ya familia zao, ili iwe ni chachu kwa watoto wao kufuata mifano ile wanayoiona kwa wazazi wao. Hata hivyo, kufuata mifano hiyo kwa kuona tu haitoshi, bali wanapaswa kuelezwa kuwa maadili ni kitu gani na yanahusu nini pia. Ni muhimu sana kukazia suala hili hasa katika kipindi cha ulimwengu wa kidigitali ambapo maadili yameshuka sana. Maadili ya lugha katika jamii yaanzie katika ngazi ya familia. Kila familia iwafundishe watoto wake namna njema ya kutoa maneno mazuri ya kuweza kutumia wanapozungumza na wengine. Lugha ni kiungo muhimu sana katika mawasiliano ya watu duniani. Lugha ina miiko na maadili yake ili mawasiliano yawe imara. Lugha ya matusi ni mfano wa maadili yasiyofaa. Lugha huweza kuimarisha au kudhoofisha maadili ya mtu endapo hatazingatia malezi aliyopewa. Tunaona kwamba hata watu wazima hukwama kuwa na maadili mema. Unaweza kujiuliza hapa, je, wao walilelewa namna gani katika makuzi yao? Katika hili ni muhimu sana kuanzia katika ngazi ya familia. Watu wazima wa familia yoyote wawe chachu ya kueneza maadili mema na tabia njema kwa wenzao ili kujenga familia yenye nidhamu njema pia. Maadili yetu ni alama tosha ya kwamba jamii fulani ni ya namna fulani. Ili kuwa katika fikra chanya katika vichwa vya watu wengi duniani, basi ni muhimu sana kuzingatia maadili mema kuanzia katika ngazi ya familia. Tunavyo vitabu vya dini ambavyo tunaamini ya kwamba kwa mafundisho yaliyomo katika vitabu hivyo tunaweza kuwa na mwenendo bora katika maisha yetu kwa imani. Ni wakati wa kuwa na nia thabiti ya kufuata mafundisho hayo ili kuimarika katika maadili mema kuanzia katika ngazi ya familia. Katika hilo Mungu hutuongoza katika njia bora ya kufuata ambayo pembeni ya njia hiyo kuna mabango mengi yanayohimiza maadili mema. Kulingana na imani zetu, tunao walimu wazuri wanaotoa mafundisho mema ambayo humuongoza mtu kuwa na maadili mema. Hauhitaji degree ili kuwa na maadili mema. Maadili mema ni zao la malezi katika familia zetu. Hivyo maadili hayo yaanzie kuwa mema katika ngazi ya familia. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na jamii yenye nidhamu na adabu njema na yenye kuheshimu utu wa wengine bila kujali rangi, dini, elimu, kabila wala taifa. Na pia kuanzisha familia ni kazi kubwa sana. Familia ni taasisi pekee ambayo haiwezi kupitwa na taasisi nyingine yoyote hapa duniani. Familia ni taasisi ambayo hutoa watu wema na wenye hofu ya Mungu katika maisha yao. Taasisi hii inahitaji sanaa ya hali ya juu katika utoaji wa malezi kwa watoto ili wafuate maadili yaliyo mema.
Haifai kuwazoesha mambo yanayoharibu akili zao, kwa mfano kuwaonyesha picha zisizofaa kwenye simu au runinga. Ni muhimu kujua kuwa mtoto ili akuwe vema katika maadili mema, basi mzazi anahitaji kuwa makini katika yale anayofanya hadharani. Yaani yapo mengine siyo rafiki kufanywa mbele ya watoto. Mzazi, vaa mavazi ya heshima na nidhamu njema, ili mtoto anapokuona ajue kuwa akiwa mkubwa kama wewe atapaswa kuvaa namna ile. Atajua kuwa mavazi yepi yanastahili kuvaliwa wapi. Kwa kufanya hivi na kumzoesha namna hii mtoto, atakuwa katika misingi imara ya malezi na kuwa na maadili mema. Ujio wa mitandao ya kijamii umeathiri mambo mengi sana, tena katika upande wa chanya na hasi. Mitandao ya kijamii katika upande wa chanya imetuwezesha kufahamiana na watu mbalimbali, kufahamu maeneo mbalimbali kwa picha na maelezo, kujiongezea maarifa mbalimbali na mambo kama hayo. Lakini hata hivyo, mitandao ya kijamii imekuwa ni chanzo kimojawapo cha mmong'onyoko wa maadili katika jamii. Pamekuwa na mstari mdogo sana unaotenganisha mtu mzima na mdogo. Pamekuwa na mstari mdogo sana unaotenganisha nidhamu njema na nidhamu mbovu pia. Uwepo wa makundi sogozi ya WhatsApp una manufaa mengi sana. Watu husaidiana kwa namna mbalimbali katika shida mbalimbali. Halikadhalika na kwa Facebook pia. Katika makundi sogozi ya WhatsApp wakati mwingine ni vigumu sana kutofautisha yupi mkubwa na yupi ni mdogo, kwani wanachama wake wengi huelekea kuwa na hali moja kuitendesha akili, na hivyo hupelekea hata kusambaza picha na video nyingi zenye maadili yasiyofaa. Ni muhimu kuwa na utambuzi ya kuwa maadili ni jambo kubwa sana katika uhai wa nidhamu njema ya familia na jamii kwa ujumla. Sasa ninakualikeni ndugu, jamaa na marafiki wote popote mlipo, msichoke kuhimiza maadili mema. Mmong'onyoko wa maadili ni kama vile mmong'onyoko wa udongo au maporomoko ya ardhi kwa wima au mlalo. Tunafahamu ya kwamba dawa ya mmong'onyoko wa ardhi ni kupanda miti mingi sana ili udongo ushikamane imara. Basi kwa kufuata mbinu hiyo tunaweza kuhimiza maadili mema kwa kutoa mafundisho mazuri kwa watoto na kwa watu wazima pia, kuwa na heshima na nidhamu ili wawe chachu ya kuigwa na watoto wao. Na katika hilo jamii zidi kuimarika katika maadili mema. Hayo yanaweza kufanikishwa vizuri zaidi kwa kuanzia katika ngazi ya familia na hatimaye kwa taifa lote na bara letu lote kwa ujumla. Nidhamu katika lugha, nidhamu katika mavazi, nidhamu katika matendo yetu na mambo kama hayo huchochea kuimarika kwa maadili mema kuanzia katika ngazi ya familia. Hivyo familia ni taasisi imara sana na yenye kazi kubwa ya kutoa watu wema na wenye maadili mema pia. Hivyo na kutakieni kila laheri katika kuhimiza maadili mema kwa watu wote ndani ya nchi yetu na dunia yote kwa ujumla. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.